Asante, asante, asante. Ni kawaida yetu, unajua kuna vitu ni kawaida, yani mpaka umeshazoea.
Unadhani hivi kwa mfano kesho kukawa na game kati ya Simba dhidi ya Yanga, mko tayari?
Sio kesho bro, yani sisi hata wakisema kipindi cha kwanza tucheze na Azam, kipindi cha pili watuletee Simba, tunapiga mtu na shoga yake.
Hii jeuli umeipata wapi?
Kikosi ndugu yangu, Aucho achana naye, mtu mbadi usimtaje taje ovyo ndugu yangu.
Aucho.
Kuna mtu Bangala pale, yani watu usiwataje taje ovyo. Yani uwataje kidogo, yani uwape na sasa nisemaje? Lakini Yanga tuna wachezaji.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwa mpira huu ambao timu yenu inacheza, basi hata kiwango cha
Hii si hasara hii. VPB hata 50 jamani tulipeni. Mbona tunakuja kupata nani huku furaha tunapata, yani hamna hata kama ukitoka nyumbani na stress yako, lakini ukija kwenye mpira wa Yanga stress zinaisha, maisha yanaendelea, unarudi na furaha. Basi umeziona pale milioni ngapi zile, kama sio milioni 5. Basi kama zote yani hapa ni Bangala ni anachukua mpira yani kama amekuwa Bright nani anaitwa Bryson sijui nani, akati sijui leo siku hizi anaitwa Sospeter Bajana. Sema ndugu yangu ache tu kucheza rafu za ovyo. Tumewapigia mpira mwingi afu tumeonyesha kwamba Yanga sio hiyo wanayofikiria wao. Yanga unabidi uje na nidhamu, na Azam walikuja kwa nidhamu. Kwa sababu kipindi cha kwanza walikuwa wanazuia sana. Kwa ile nidhamu imewasaidia kukosa goli 5. Lakini wangekuja vile wanavyotaka wao tungewafunga kabisa ni 3. Yaani hapo ndio tumeonea huruma.
Bwana Sofia, asante.